Nilipitaka niko nabaambia kama Kagame, président wa Rwanda, alisemaka, alisaidiaka mzee Laurent Désiré Kabila kumutia kukiti na baliandikianaka mabarua, na ile mabarua ndio kuna tutesa mpaka leo. Ile barua inasema hivi, ile barua inasema saba namufikisha Kinshasa, naye anabaachia exploitation ya Nord Kivu, Sud Kivu na Uganda Ituri kumiaka 50, 50. Na njo yenye anasemaka sasa anaréclame. Hakuna ingine kitu sababu tunasema basikilizane. Ukisikia politicien anakuambia tusikilizane, jua kiko mwele plan 25 50 ans mukisikilizana mtasema tuko uko 50 tutalushia kwa senga neru itu twabyo mu butumwa bwabo, twabyo mu bukoloni bwabo. No, njo ile unaona banakuya banasema juna una katala Tshisekedi, tunakupika vita na tutaikamata kwa kinguvu. Na njo nyinacho watu biko nauliza aseme jua nini Tshisekedi, yeye anasema na bazalendo na nani mwenye kuna nguvu twende pikana. Ni mwele sasa kusema sema chinataka aende. Donc hiyo natokea hapa mtu asiseme basha kamata hii kumbafu anataka ba marionnette bana Corneille Nangaa, Magloire Paluku, basha njo biko napita mbele wanaitia mbele mimi haiyue hivi iko naenda kuumanani juu ya kutafuta kitu. Abo ni Rwanda nyuma. Il faut kurésister, il faut kurésister. Nilisemaka na kunani siku ingine nilikutanishaka batu biko nda tafuta wafanye ile manégociation, kulikuwa batu mingi nishaka bisema, mimi sitasemaka sitabisemaka ko. Jusa nilikuwa nakuya hapa mtu mwali niambia seme lero mpendo lesu wabu wa wanamalangira igwe lokabua iyo ama hola, nikasema mimi ndasema kama hauseme uko complice. Kama unaogopa usesa ndasema sasa batafika mimi ndio nitakuwa uko complice. Watu watateseka sana mamiaka na miaka masiècles, tutakuwa sa Palestine na Israeli. Sasa il faut tubakie na shie mwile tufike. Angalia vitu vilivyo napigana Gaza, angalia vitu vyenye Israeli leo Palestine ishaka kuwa Israeli. Unaona vyote vilivyo napigana na shie tunaviona mbele, il faut tupikane. Mtu mwenye atasema sema ha eleta eleta, hapana. Article 63 ya constitution nasema wakati adui anatuingilia kutoka nje ya nchi, kila kongomani wote anapigana. Haiko tena guerre ya basoda tu, ni kila ukipata lijiwe unapika, ukipata nini unafaa pour que ufukuze ule adui. Donge benye biko nakuya huku, mtu asiwaze aseme ni vya mtu fulani, hapana. Na hapo walikuwa na waza paske Tshisekedi ni mtu akule mucentre, banasema kose Tshisekedi kisha kuwa aho itakuwa mbia, tasema mimi kwanza vile vya Manuru mubache bakamata me anajimobilizia na katala. Kongo inapaswa bakia fasi moya na inabakia moya, na ile njo niko naacha tunakatala batu wote benye biko natafuta kuzima histoire ya Kongo, histoire ya Nord Kivu, histoire ya Butembo. Juu pour que uyue kama hii mugine ni yako, ifuna yua histoire yake. Leo nikikuya mimi nasema niseme no Marera, mutoshe jina Marera, mutie jina ya Mbindule, mukatale. Paske pale mtu anataka kia changer histoire ya pale, hamujue chiko nyuma. Mnaambia huko vingine kwenye mnenienda anza mnapana au majina. Me hapa huko Marera juu ya hivi. Hapa ni Mukuna juu ya hivi. Tu wale watu wanakuyaka mbanjia mingi mingi, tulikuwa na waza che tuliuiwaka tukawakazika watu wetu kikyo. Bakishazika watu kikyo, wakaona kila siku hapa watu wanasemaka tu chicho, tufanye nini? Chicho ilikuwa ya nani? Ya Paluku Denis. Paluku Denis aliuzaka kunini? Ava Paluku Denis ilikuwa ya nani? Kama Merisha. Ilikuwa ka hapana. Kitu ilikuwa sasa hivi ilikuwa ka Tour Hotel, aliuza ku Tour Hotel. Ukumbuke pale kuendea kwa ABC kulikuwa pancarte kanaandikwa kwa Tour Hotel. Yeye akapatia jina ya Kikyo echicho homndoka. Mimi ilikuwa ka Tour Hotel. Sali kamataka akisha kamata akafanya si basoda balikiaka pale ba DSP après massacre ikakuwa pale, bakazika watu pale na biko hai, bakisha bazika bakoni shaka kusumbua sana, bakafanya banenda pita mbali, banaushisha watu. Leo ukifika kwa bakona zika watu ile bifo fosse commune biote bashaka bizima, bashatia upeluzi nikukia fani uzima histoire, watu wasahau ki watu walikufiaka pale na nanjo alibauaka na walikufaka juu ya nini. Ile yote ni kucheza kupeple kumaliza ile manani. Hii mauaji ya Beni balianza walituanza kwa hapa. Na hii mauaji ya Beni mimi nakuwa clair 2012 niko ku opposition, banasema Kabila ata recevoir ba député yote ya Nord Kivu. Wapi Kingakati? Nikasema na mimi Mario na mimi ndajua tu Kingakati. Nikafika kule. Kabila kafika sema no. Kule ni saa M23 ilianza tena. Kwenu kuko vita hivi na hivi na hivi na hivi. Njoo nikaanza muuliza kila watu walisema Butembo kwa kila circonscription Beni wasema mtu mmoja, Butembo mtu mmoja, Lubero, Rutshuru, Nyiragongo, kila watu wa mtu mmoja. Mimi ndio nilisemea Butembo. Nikamwambia ujua nini yeye hapendake watu waende na vita. Sababu nataka na vita bana bashimamisha. Ilikuwa siku ya ma M23 sawa yeye ni kwa. Tukamwambia wanasema mbona watu wanasemaka weye njo mulisikilizanaka na babenu jumu pane kwetu kule. Sasa nimaliza kusema akatomboka dabord wenjo mbingule. Alisema mubile wenye alisema akasema nini? Akasema la nyie kule ku Grand Nord mutakuwa kasa Casamance. Casamance ni Senegal, ase mutafaka hivi. Hiyo ndio alifaka, alisema. Akafai. Ase mutawaka sa Kashmir. Kashmir ni entre Pakistan na Inde. Kashmir. Akasema mutafaka hivi. Watu wakatoka sasa, ulifaa mbaya, daire nilitoka baada ya tena wengine wameshanichukia nguvu nao wamekuwa kama majority. Ambapo tulikuwa tunawaambia watu opposition basi unaona wanataka tukosea huko. Tukatoka. Nikaona sasa nikificha hivi vitu bataniua. Daboro nilitaka mgari ya député moi, mimi nilitaka mgari ya mwingine mdéputé. Kurudia akasema hawezi panda mgari yangu utaniletea problem. Una yule Kingakati kutoka kule kwake mpaka kufika kwa barabara kwenda ngoa taxi. Iko karibu 3 km. Nilifika pale ndio mimi nakamata taxi na washa niacha ba omndo ameenda nuyu. Alisurumaka mimi mule tukapata mu verite nikasema a. Nikaona nikibakia pa Kinshasa ni erreur. Nikakamata nikakuja nikafanya meeting ku VGA. Nikamwambia tulikuwa Kingakati alisema sisi tutafaka hivi na tutateseka tuosa Kashmir na tuosa Casamance. Casamance Kashmir Thierry kuchinja watu kwa terrible kwa terroriste. Sasa nikasema na binisha bisema kwa watu wote. Akaita wengine sasa kusema wao unaona mbindu ile iko politicien wanasema vitu anaenda sema anafanya nini sasa sasa nishasema vile hautaweza kunifunga tena. Nishaambia population 2013 wanaanza beba watu wanabeba padiri wanafanya nini massacre inaanza inaanza inaanza. Mimi naambia watu ule mwanaume alituambiaka watu ambao basi dayere mwambali embwa ye yoluchimba lwewe chochikalekia eno ya bia problem paka leo tushafa nini? Tushaka kuwa kushindia meme Casamance na kushindia meme Kashmir. Tunateseka, tunachinjua sama mai. Njoo na mtu unakuwa na nyamaza unasema hivi vitu sasa vinakuja. President wa mpya sana kuja. Juu ni kwa mwana mjua juu kwa opposition fast more. Mimi namwambia nise voici hivi nyalisemaka njoo hivi.
Kamata sasa rapport ya remise et reprise. Mu remise et reprise anakuoneshaka vyote sur le plan social, sur le plan social, économique, nini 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 nini. Anakia sema siku kuko na bapeuple benye biko dangereux. Antia Babembe, antia Banande, antia na wengine. Sasa kaa kabisa. Sie tuko dangereux kunini? Ni kuonesha ke pla yake sengine haikuna. Mwenye nenda pale naye agombane na shii. Agombane na shii. Atuchukie, atuchukie, atuchukie. Donc ni ile. Mena ule uliko natokea huko kwa wote tushikie fasi mwana tupikane. Shie wote kila mtu kunguvu yake, haiko tu kusema kwenda kule ndio kuweza, hapana. Kila mtu kumwa yote nyingine pata ta information inatosha. Basi tulikia tu kutembea, tutasema vya mingi. Kama uko na ulizo nani auliza tu?
Ndio, mimi nataka uliza kwanza, mimi natoa shukrani.
Utauliza.